Somo linaitwa utii. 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 Utii maana yake ni kujisalimisha, kunyenyekea au kujiweka chini ya mamlaka. Kujisalimisha. Kujisalimisha kwa Kiingereza tunaita submitting, eh? Surrendering. Ama kunyenyekea au kujiweka chini ya mamlaka, authority ya mtu mwingine. Na kimungu maanake kujiweka chini ya mapenzi au mamlaka au matakwa ya Mungu. Vitu vya msingi ambavyo natakiwa kujua, submission ama utiifu, ni lazima wewe ujisalimishe, ujiweke chini, yielding, submitting, surrendering. Ni lazima ujiweke chini ya mamlaka nyingine. Na unapokuwa hapo chini, kinachokusababisha ukae ni kunyenyekea kwako. Kingine, unayaondoa matakwa yako, unategemea matakwa ya mtu mwingine. Kwa Mungu anasema hauzitegemei tena akili zako, unamtegemea Mungu. Tunaposema wewe ni mtii kwa Mungu, Mungu anatamani kuona kila kitu chako unamtegemea yeye. Yaani Mungu anatamani kuona kila kitu unamtegemea yeye. Hapo ndipo tunaposema huyu mtu ni mtii mbele za Mungu. Na kuna utofauti wa utii na unyenyekevu. Being submissive and being humble ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza akawa mtii lakini asiwe mnyenyekevu, na mtu anaweza akawa mnyenyekevu asiwe mtii. Utii unahusisha mamlaka, kuwa chini ya mamlaka, wakati unyenyekevu ni kitu cha ndani cha mtu anavyowaona watu wengine. Utii inahusisha mamlaka. Ukisoma kwenye Wakolosai 3:18, Kolosai anasema enyi wake watiini waume zenu. Nadhani pia sehemu nyingine, kama vile Kristo alitii hivyo nini kanisa, kama kanisa limtii hivyo Kristo. Maana yake mwanamke anaambiwa kuna mamlaka unayotakiwa kuitii, na hiyo mamlaka iko kwa mwanaume ama mume wako. Kuna nguvu ambayo mwanaume amepewa ambayo mwanamke anatakiwa kusubmit. Tunapozungumzia mamlaka, kuna sheria, kuna taratibu. Unaweza ukawa umeajiriwa sehemu, unaweza ukawa mfanyakazi wa sehemu, unatii kwenda kazini kwa sababu hiyo taasisi ina miongozo unayoifuata. Kwa mfano, anaweza akasema uwe unafika saa 2 kuingia kazini, ikifika mwisho wa mwezi tunakupa mshahara, tutakufanyia 1 2 3. Unatakiwa ufanye kazi masaa 8, unatakiwa ufanye, uko chini ya mamlaka. Ukiweza kuvifuata hivyo vitu vyote, tunasema huyu mtu ni nini? Ni mtii, kwa sababu anafuata taratibu zilizowekwa. Lakini inapokuja swala la unyenyekevu, unaweza ukawa ni mtii, unawahi ofisini, lakini haumheshimu bosi wako. Unaweza ukawa mtii, unaingia ofisini vizuri, lakini hauwaheshimu wafanyakazi wenzako. Unaweza ukawa mtii, muda wa kazini uko sawa, kila kitu chako kiko sawa, lakini tabia yako hauwezi ukakaa na wenzako. Means una utii lakini hauna nini? Unyenyekevu. Na kuna mwingine ni mnyenyekevu kwa watu wengine, ni mnyenyekevu kwa watu, lakini hafuati taratibu za mamlaka ambayo iko juu yake. Umeweza kutofautisha? Unaweza kweli ukawa unaongea vizuri, unaweza kweli hutukani, lakini kanisani, kazini unaingia saa 5. Ukipewa kazi haufanyi kazi kama taratibu za kazi zinavyotaka ufanye. Means una unyenyekevu lakini hauna utii. Umeweza kutofautisha vitu viwili? Lakini kuna mwingine anawahi, anafuata taratibu zote za kazi, and yet ndani yake anawajali wengine. Hataki kuona wengine wakiuzika, hataki kuwaumiza wengine, hataki kujiona, kwa sababu unyenyekevu unashindana na kiburi. Ukianza kuona unajihesabia haki kuliko wengine, ujue unyenyekevu hauna, una kiburi ndani yako. Mungu wapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. So adui mkubwa wa unyenyekevu ni kiburi. Ukianza kuona kwa nini yeye, ndani yako unasema kwa nini amepata yeye nisipate mimi? Kwa nini ameenda yeye nisiende mimi? Means unajihesabia haki kuliko wengine. Anza kujua kabisa ndani yako hakuna unyenyekevu. Lakini shughuli zote za kazini unawahi na unafanya kama kawaida. Lakini kuna mwingine ana vyote viwili, ni mtii na ni mnyenyekevu. Ngoja nikwambie mfano. Mfano rahisi. Wangapi saa 3 kamili walifika kanisani? Taratibu za reality zinasema ibada yetu inaanza saa ngapi? Saa 3. Wewe ukaja saa 5. Umekuja kweli wapi? Kanisani kumuomba Mungu. Wewe ni mnyenyekevu kwa sababu umekuja kanisani, lakini sio mtii. Kwa sababu kanisa linasema tunaanza saa ngapi? Saa 3. Wewe umekuja saa ngapi? Saa 5. Wangapi wanafungaga katikati ya wiki ile Jumatano? Na wangapi hawafungi? Means kama tumeweka taratibu, ni bado unampenda Mungu kweli, lakini utaratibu tuliojiwekea kama kanisa haufuati. Maana yake ni mnyenyekevu lakini sio utii. Anasema utii ni kuwa chini ya mamlaka ya taasisi ya mtu ama Mungu. Lazima kuwe kuna mamlaka nyingine ambayo wewe uko chini ya. Usipofuata hizo taratibu, automatically unahesabika wewe sio nani? Sio mtii. Swala kujiuliza, kwa hiki nilichokieleza kwa wamama, una utii mbele ya mume wako? Kaa nalo jibu lako. Utii kama uko chini ya mamlaka, utii unaendana na nguvu. Ukiwa chini ya mamlaka, manake uko chini ya nguvu fulani. Kwa hiyo mtu yoyote ana exercise utii, mwisho wa siku kuna nguvu anayoipata, kuna mamlaka anayoipata. Utii unazalisha nguvu, wakati unyenyekevu unakupa nafasi. Biblia inasema Mungu wapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Kuna kupewa Kuna kupewa neema. Neema ni kibali cha Mungu kisichozuilika. Neema kinakupeleka sehemu nyingine. Wakati utii unakuwa una exercise, unakuwa una practice nguvu ya mtu mwingine. Biblia inasema kwenye Luka, naye Yesu akawa mtii mpaka nini? Mpaka mauti. Alipokuwa mtii Yesu mpaka mauti, kuna kitu ndani yake kikatengenezeka. Ile nguvu aliyokuwa nayo Baba akaipata nani? Mwana. Yesu anasemaje alipofufuka akafa? Akasema vyote nimepewa. Naye alipopaa akateka vipawa mateka, akagawa. Kwa sababu ya utii wake kuna nguvu akaipata mwisho wa siku. Alivyoipata hiyo nguvu akawa na uwezo wa kugawa kwa wengine. Means utii unazalisha nguvu unayoitaka mwisho wa siku. Unataka kuwa kama Pastor Godfrey, unataka kuwa kama watumishi wa Mungu, unataka kuwa kama Pastor Sunbella, unataka kuwa kama Bishop Kakobe, unataka mtaje mtumishi yoyote. Asili ya nguvu unayoitaka mbali na maombi, utii. Unataka kuwa kiongozi bora kwenye taasisi uliopo, kazini uliopo, anza kumtii yule bosi ambaye yuko juu yako. Unapokuwa chini yake, una submit chini yake, kuna nguvu automatically inatoka kwako inaanza kuingia kwako wewe. Automatically kuna uweza ambao unaanza kuupata. Biblia inasema Yesu alipokuwa mtii, aliendelea kuwa mtii mpaka mauti. Siku aliyokufa Yesu akafufuka, Biblia inasema mamlaka yote, naye akapokea ahadi ya Baba. Kuna nguvu, kuna ahadi ambayo Baba alikuwa nayo, alikuwa anamwangalia Yesu. Means kila alichokuwa anakifanya Yesu, Mungu alikuwa na monitor. Yesu ni mtii. Kuna sehemu Yesu anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini sio kwa mapenzi yangu ila kwa mapenzi yako. Unajua maana yake nini? Ukiwa chini ya mamlaka nyingine, Mungu anamuona mtoto wake Yesu anavuliwa nguo mbele ya mama yake. Unajua sinema zinatuonyeshaga Yesu alivaa kitu. Yesu hakuvaa kitu. Aliyelaaniwa anatundikwa kwenye mti, na ukilaaniwa maana yake haufai. Yesu alikuwa mtupu. Mtupu. Means anatundikwa mbele ya wadogo zake, anatundikwa mbele ya wanafunzi wake, mbele ya watu waliowaponya, watu waliomwamini. Yesu anawekwa juu ya mlima Golgotha akiwa uchi. Biblia anasema alikuwa mtii. Anamwambia Mungu, Baba, unajua kinachoenda kutokea, ninaenda kudhalilika, utu wangu unadhalilika. And yet Yesu, Mungu anamwambia you need to submit. Wewe tu nikikwambia funga, nasema Baba, nina kazi siwezi kufunga, nina dozi. Nikikwambia wai saa 3 kanisani, unakuja saa 5:30. Sasa hivi nadhani Baba ndo amepanda. Kuna nguvu unayotakiwa kuipata. Hiyo nguvu haiwezi kuja kwako, sio kwa sababu haufanyi vitu vingine, ni kwa sababu hautii mamlaka ambayo iko juu yako. Na ndio maana nawashauri watumishi, hakikisha mtumishi yoyote unakuwa chini ya mamlaka ya mtumishi mwingine. Mungu anataka upractice utii kwa wanadamu kwanza kabla yeye. Utawezaje kumpenda Mungu usiyemuona alafu unamchukia mwanadamu unayemuona? Utii. Msikae kimya sana, mnaniogopesha. Utii ni kujisalimisha. Utii ni kujitoa. Utii ni kunyenyekea chini ya mamlaka nyingine. Yakobo 4, andika Yakobo 4 mstari wa 7. Biblia inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Submit yourselves therefore to God, resist the devil and he will flee from you. Kuna vitu hapa navielezea. Point ya kwanza, Yakobo anaandika anasema, submit yourself to God.
Mtii Mungu, kuwa chini ya Mungu, nyenyekea chini ya Mungu, nyenyekea kwa Mungu mwenye mamlaka. Ndio maana yake. Jisalimishe. Anasema kama unataka shetani akukimbie, sio kwa sababu ya maombi tu. Shetani unaweza ukaomba akatoka, lakini kuna kitu Yakobo anakielezea, anasema kuna kitu shetani huwaga na akiangalia kwa watoto wa Mungu. Shetani anachokiangalia aidha arudi ama asirudi, anauangalia utii ndani yako. Unajua wakati ninasoma hili somo, Mungu ananipitisha, nika swali moja hapo nasema, kwa nini watumishi wengi, kwa nini watu wengi waliokoka wakiombewa nguvu za giza zikatoka, kwa nini zinarudi na hao watu hawatendi dhambi? Roho Mtakatifu akaniambia, sikiza nikwambie, kuna kitu kimoja tu, hao watu hawana utii. Na utii ni lango kubwa ambalo shetani analiangalia aweze kurudi ama asirudi ndani ya mtu. Anasema naye shetani atawakimbia. Kwa hiyo kama shetani ukimwona ndani yako amekaa na hakuna baya unalitenda, kuna mlango unaitwa utii, anautumia kuweza kurudi. Anasema mpingeni. Unampingaje shetani? Unapokuwa chini ya Mungu, unapokuwa chini, umemtii Mungu chini ya mamlaka yake, kuna nguvu Mungu anaanza kurelease ndani yako. Kuna uweza Mungu anaanza kuweka chini yako. Na Mungu hatoi nguvu zake mpaka ameona kuna level ya utii umefika. Biblia inasema hivi, Yesu akawa mtii, na alipokuwa mtii akapokea nguvu zote za Baba, akapokea ahadi yote. Minzi miaka yote 33 Mungu anamwangalia Yesu. Yesu atakuwa mtii. Kuna sehemu Yesu amepitishwa ambapo alipitishwa kama mwanadamu. Biblia inasema naye Yesu akakuwa katika hekima na kimo, akimpendezesha nani? Mungu na nani? Na wanadamu. Kipimo cha kumpenda Mungu ndicho kipimo hicho hicho Yesu alikuwa anapambana kuwapenda wanadamu. Yesu alikuwa fundi seremala. Kabla hajaanza kufanya miracles, Yesu alikuwa anachonga vinyago. Yesu alikuwa anafua nguo. Yesu alimsaidia mama yake. Yesu alifanya shughuli zote za watu wanazozifanya, and yet ndani yake ni Mungu. Kilichokuwa kinaangaliwa principle ya ulimwengu wa roho, huwezi ukapata nguvu mpaka ume exercise utii. Kuna sehemu anarudi Galilaya, anasema huyu naye sio seremala. Kuanzia lini anaanza kufanya miujiza wakati tunajua shughuli alizokuwa anafanya yeye na baba yake? Means kuna namna wanadamu walikuwa wanamwangalia Yesu. Na Biblia inasema Yesu hakutenda dhambi. Manake Yesu hakuwakosea. So chanzo cha yeye kupata nguvu aliyokuwa anaipata, mojawapo utii kwa baba yake. Utii kwa Mungu kulisababisha kuna nguvu akaanza kugenerate ndani yake. Yakobo anaandika, anasema 4:7, anaandika mtiini Mungu, kuwa chini ya mamlaka ya Mungu. Ukiwa chini ya mamlaka, kuna nguvu unatengeneza, kuna uweza unatengeneza. Huo uweza utaanza kushindana na nguvu ya shetani. Tunapozungumzia shetani, sio mtu, shetani ni system. Hello? Anasema system ya kishetani itaanza kukimbia kwako. Kuna vitu hauhitaji kuombewa, kuna vitu unatakiwa kuwa mtii, vitaanza kuondoka kwenye maisha yako. I'm telling you. Kama nitakuombea, kama utaombewa na ndani yako hau exercise vitu vikubwa viwili, utii na unyenyekevu, kuna vitu hata uombewe vipi, kama hautakuwa mtii, hautakuwa mnyenyekevu, nataka nikuambie shetani atakuwa anaondoka, anarudi, anaondoka, anarudi. Yakobo anasema kitu cha tatu, shetani atawakimbia. Shetani atakukimbia sio kwa sababu unafunga sana. Atakukimbia sio kwa sababu unaomba sana, ingawa ni vizuri. Narudia tena. Atakukimbia sio kwa sababu unatoa sana sadaka. Atakukimbia sio kwa sababu unaenda sana kanisani. Kuna kitu akikiona kwako shetani kinamuogopesha sana. Kimojawapo ni utii. Na katika silaha ambayo shetani anaitumia kwa wanadamu ili aweze kusababisha wagombane na Mungu, anawasababisha wanadamu wasiwatii. Mungu anamwambiaje Adamu? Siku utakayokula tunda la mti wa mema na mabaya, hakika utafanya nini?
Utakufa. Yalikuwa ni maagano, nini? Maagizo chini ya mamlaka, juu ya mamlaka ya kimungu. Mungu anamwambia Adamu, sikiliza neno langu, litii neno langu, usithubutu kula nini? Tunda. Na kadiri ambavyo Adamu alikuwa anajizuia kula tunda kwa sababu yuko chini ya mamlaka inayomkataza, kuna nguvu alikuwa anatengeneza inamuogopesha shetani. Kila nyoka alipokuwa anakuja kwa Adamu, aidha amefunga. By the way, sijawahi kumuonaga Adamu amefunga. Sijawahi kumuonaga Adamu anaomba. Sijawahi kumuonaga Adamu. Ila Adamu alipokuwa mtii kumsikiliza Mungu, hakuasi. Alipokuwa analifuata neno la Mungu, nimeambiwa nile matunda yote ya bustani ya Eden, lakini mti wenye ujuzi wa mema na mabaya ni siri. Alipokuwa chini ya hayo maelekezo, shetani alikuwa kila akija anakimbia, kwa sababu ndani yake alikuwa anaona huyu jamaa ni mtii mbele za nani? Za Mungu. Angalia kitu ambacho kilitokea siku ambapo Adamu alikula tunda, ndio siku shetani alipata nafasi kwenye maisha yao. Adamu hakuzini ili shetani aingie. Adamu hakuiba ili shetani aingie. Adamu hakunywa pombe akalewa ili shetani aingie. Adamu alipoacha kutii neno la Mungu, shetani akaingia. Na Mungu akasema hivi, kwa sababu mmemruhusu shetani kwenye maisha yenu, hamtakaa Eden, ninawaondoa. Mauti ikaja kwa Adam, sio kwa sababu amefanya kazi dhambi kubwa, dhambi ndogo aliyoifanya Adam, hakulitii neno la Mungu, alafu Mungu akamuondoa. Ujue walokole kwa sasa hivi tuko hivi, kuna dhambi tumezilist, hizi ndio dhambi, na mtu akitenda hivi Mungu atembee kwenye maisha yake. Alafu kuna vitu hatuvioni kama ni dhambi, wakati hivyo vitu ndio vikubwa vinavyomsababisha Mungu asiwe karibu na sisi. Mtiini Mungu, shetani atawakimbia automatically. Shetani anajua tumekaa hapa, shetani anajua nani mtii nani sio mtii. Yaani kitu chepesi cha kujua wewe sio mtii. Umekuja kanisani saa ngapi leo? Ninategemea baada ya leo Jumapili ijayo saa 3 kamili kanisa limefanya nini? Limejaa. Tukianza mtu kumuona ameingia saa 3:30, tunajua huyu anampenda Mungu lakini hana nini? Hivi unajua kuna aina ya magonjwa hata uombewe vipi hayaondoki, yataondoka tu kwa sababu umekuwa mtii kwa Mungu. Anasema hivi, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Shetani nimesema ni system. Shetani kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. So kama anaharibu means kuna namna anatumia, kuna magonjwa anayatumia kuharibu. Yaani ukianza kuona kuna aina ya magonjwa kwako, umeombewa na kuombewa hayaondoki, hebu leo chukua hii silaha nyingine, anza kupractice nini? Utii. Hebu kuwa mtii kwenye mamlaka kwanza tu ambayo iko ofisini kwako. Hebu hakikisha saa 2 kamili uko ofisini. Biblia inasema na tutii mamlaka zote zilizowekwa chini ya nini? Ya mbingu, kwa sababu zimewekwa na Mungu. Hebu anza kupractice kutii ofisini. Cha kwanza. Ukimaliza ofisini, hebu mtii mume wako hata kama yuko Dodoma. Practice kufanya nini? Kumtii. Nyenyekea kwenye chochote anachokuambia, nyenyekea. Practice utii. Ukimaliza hapo, kwenye vikundi vyenu nyua wapi mnapokutana, kuwa mtii. Si kuna kiongozi uko chini yake, kuwa mtii. Kanisani kuwa nini? Mtii. I'm telling you, kuna vitu ndani yako shetani atakuwa anaviondoa. Utii automatically utakuwa unafukuza. Kuna aina ya addiction, kuna aina ya tabia, kuna aina ya vitu umeomba vitoke kwako vitoke. Leo nataka nikwambie hivi, ka practice utii. Kuna vitu shetani atakuwa anakimbia navyo. Kuna vitu shetani atakuwa anaondoka navyo. Hauhitaji kuomba. Mungu anasema sawa mwanangu. Hivi ngoja nikwambie, Yesu aliomba, alifunga siku ngapi? 40. What if Yesu alivyofunga Lakini Yesu asingekuwa mtii kwa Mungu, nini kingetokea mbali na kufunga? Kuna nguvu asingeweza kupractice. Kuna uweza asingekuwa nao. Sio kwa sababu hajafanya vinavyotakiwa kufanyika. Kuna principle ya utii haja practice ndani yake. Ninazungumza sio kitu chepesi. Hata mimi wakati nakuhubiria na mimi najihubiria. Hivi najiuliza, hivi mimi kweli mtii sio mtii? Hivi mimi mtii? Kuna mamlaka iko juu yangu. Makao makuu ikinipa order ninazifuata. Bosi wangu akinipa kazi ninaifanya ipasavyo. Kabla hujataka kupractice kumtii Mungu, practice kumtii mtu wa pembeni yako. Hebu practice kumtii huyo baba. Practice kumtii huyo mama. Ukiweza kwenye hatua ya kwanza, nenda hatua ya pili. Kabla hujataka kumtii Mungu, jiulize, mimi ni mtii ofisini kwangu? Ninafuata sheria na taratibu zote? The moment umeweza kupractice, Biblia inasema shetani automatically atakukimbia. Atakukimbia. By the way, kuna aina ya dhambi hauhitaji kuomba sana na kufunga sana ziache kwako. Kuna aina ya dhambi ukiwa mtii kwa Mungu, ukipractice utii, kuna aina ya dhambi automatically zinafanya nini? Zinaondoka. Kwa sababu gani zinapata nafasi kwako? Ni kwa sababu sio tii. Kiburi upataga nafasi kama unyenyekevu umeondoka. Na kiburi siku zote kinakuhesabia haki ndani yako. You deserve this. Wewe ni mkubwa, wewe una nguvu. At the same time kinakunyima nafasi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine, kuna vitu vimefungwa kwenye kutii kwako. Utii unafunga baadhi ya vitu, aidha uvipate ama usivipate. Utii una nguvu ya kuruhusu nini kije kwako na nini kisije kwako. Yaani utii kwa namna nyingine ni spirit, ni roho ambayo inaweza ikaona. Yaani Mungu ametengeneza system hii, spirit ya utii inaweza ikaona sasa hivi umefika level upate ama umefika level usipate. Watumishi wa Mungu ambao wako hapa wanaweza wakanielewa. Kuna vitu Mungu amevifunga kwa watumishi ambao wako juu yako. Hata uombe vipi Mungu hakupi. Ila huyo mtu kadri unavyonyenyekea kwake ana uwezo wa kutamka kwako kikatokea. Narudia tena, watumishi wa Mungu, inawezekana watumishi ambao ni watumishi. Kwa nini kila mtumishi anatakaga kuwa na baba wa kiroho au mama wa kiroho chini? Yeye awe chini. Hata kama akiwa mkubwa, kuna mtu anamnyenyekea. Maana yake ana practice unini? Utii. Ameamua kuwa submitted kwa huyo mtu. Anajua huyu mtu inawezekana hana watu wengi kama mimi, hafanyi miracle kubwa kama mimi, lakini akiniambia kaa chini nitakaa. Akiniambia hakuna kuendesha ibada sitoendesha ibada. Akiniambia funga nataka ufunge. Akiniambia ninakuita saa 8 usiku uje nitaenda. Kinachosababisha ni kupractice utii. Alafu huyo mtu kuna siku, kuna namna tu moyo wake utafurahi. Anasema Mungu, kila ulichonipa mimi mpe na huyu. Hilo neno ni kubwa linalosababisha huyo mtu akasogea. Ubaya wa sisi watumishi, sizungumziwe, tunadhani tukishakuwa tuna uwezo wa kumsikia Mungu, kumuona Mungu, tukiombea watu wanafunguliwa, tumefika. Hatuhitaji kuwa chini ya nani? Ya mtu au mamlaka yoyote. Kiburi kinaanza kutengenezeka. Kama kuombea na mimi nafanya nini? Naombea. Kama kufunga na mimi na nini? Nafunga. Kama sadaka na mimi na nini? Natoa. Wewe una nini cha kunishitisha mimi? Ukianza kuona hivyo, na kuzungumzia na wewe. Na kuzungumzia na wewe. Ukishaanza kuona kwamba unajiona na wewe umefika, Ndipo anguko lako linapofuata. Siku zote hakunaga, siku zote kila mwalimu ana mwalimu wake juu yake. Kila mtumishi kuna mtumishi juu yake. Wakati wewe ukiniletea machozi yako unalia, na mimi pia kuna mtu namuendaga na madundo yangu. Ninalia we. Na anakaa ananisikiliza, ananiombea. Na yeye ana mtu ambaye yuko juu yake. Ngoja nikwambie. Ukianza kuona mama unamuomba sana huyo mume, kila kitu unamuomba ndo akupe, anza kujiuliza tatizo ni yeye, tatizo ni wewe. Hivi hiki kidole nimeweka kwa nani? Eti anasema nimeweka kwa tatizo. Sikiza nikwambie, Mungu asemi ukiniomba hiki nitakupa, ukiniona Mungu anasema hivi, nikiona tu unanitii kuna nguvu nitakupa. Yaani huhitaji kumuomba Mungu umwambie. Yaani Biblia inasema kabla tujaomba Mungu anafanya nini? Anajua. Kwa nini hatupi? Kuna level ya hatujafika. Na kwa sababu hiyo kuna vitu Mungu kwa sababu ya hiyo level ya utii hatujafika hawezi kutupa mpaka tumefika hiyo level. I'm telling you, baada ya hii series watu watakuwa ni watii katika hili kanisa, na utii wako utadhihirika mpaka kwa watu ambao wanakuzunguka. Ukiwa na watoto watatu au wanne, wewe mzazi kuna uwezo unajua kabisa fulani ni mtii, fulani sio mtii, fulani ni mnyenyekevu, fulani sio mnyenyekevu. Kuna kwa watoto wako unajua fulani usimpe sasa hivi iko kitu, alafu kuna mtu anasema fulani mpe. Kama mzazi wa mwilini unakuwa na uwezo wa kuona kiasi hiko, how about our God ambaye anaona mioyo yetu? So kuna vitu hata uombe vipi kwa Mungu, Mungu hakupi, sio kwa sababu haujaokoka. Kuna vitu zaidi ya kuomba Mungu anavyoviangalia. Yes, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Katika kupewa kuna vitu Mungu anakupa na kuna vitu Mungu hakupi. Kuna vitu unajua hata kama hujaomba unapata. Kwa mfano jua unaombaga. Mchana unaomba utokee. Usiku unaomba utokee. Mvua unaomba inyeshe. Labda kwa scenario cases. Automatically kuna vitu ambavyo vipo kwenye principle ya Mungu. Umeomba hujaomba anafanya nini? Anatoa. Lakini kuna vitu mpaka uombe na kuna vitu mpaka umefika level ya utii. Leo sindano inaingia taratibu. Ukae hivyo hivyo. Usitingishike. Ukisoma kwenye Mwanzo, fungua Mwanzo. Fungua mimi Mwanzo 16. Sasa sijajua nitaanzia mstari wa ngapi. Mwanzo 16. Mstari wa ngapi? Tuanze mstari wa 3, alafu tutaruka mstari wa 9. Mwanzo 16 mstari wa 3. Biblia inasema Sarai mkewe Abraham akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abraham mumewe awe mkewe. Sikiza, Biblia inasema and Sarai Abraham's wife took Hagar, her maid the Egyptian. Biblia inasema na Sarai mke wa Abraham akamchukua Hagai, Hajiri, Hajiri ambaye alikuwa ni Misri, Akampa mumewe Abraham awe mkewe. Nifuatishe kwa makini. Mpaka Sarai mke wa Abraham. Ukumbuke Abraham alikuwa na mali na utajiri mwingi. Nyumbani kwake tu Biblia inasema alikuwa na wafanyakazi wanaume 400. Yaani hata sisi tukijumlisha wote bado hatujafika wafanyakazi wa nani? Wa Abraham. Bado wa mama na watoto. Kwa hiyo kwa Abraham tunazungumzia ni mtu ambaye ana watu zaidi ya 1000 wako nyumbani kwake. Alikuwa na wabinti wafanyakazi wa ndani zaidi ya hata 30. Lakini Hajiri alipata kibali machoni pa Sarai. Means kuna vitu Hajiri alikuwa na practice. Sarai akiwa akimwangalia Hajiri anamuona anafanya vizuri kuliko mabinti wengine. Na Sarai alipoenda Misri, alipoondoka akaamua aondoke na Hajiri kwa sababu Hajiri alikuwa mfanyakazi mzuri. So Hajiri alipata kibali kwa Sarai ni kwa sababu ya tabia yake, kwa sababu ya unyenyekevu wake, kwa sababu ya utii wake chini ya bosi wake Sarai. Ilipofika kipindi Sarai anaona anataka mtoto naye hawezi tena kupata mtoto kwa umri wake. Mtu aliyekuja wa kwanza ni mtu ambaye amekuwa akimtii, amekuwa ni mnyenyekevu. Kwa hiyo akampa nafasi awe mke kama yeye kwa mume wake. Narudia tena, nilisema utii unakupa vitu ambavyo hujawahi kuomba. Utii unakufungulia milango ambayo haujawahi kuona siku inafunguka. Hajiri kutoka kuwa mfanyakazi wa kawaida akarudi kuwa nafasi ya mama. Kwa hiyo Sarai akiwa akimuona Hajiri hamuoni tena kama mfanyakazi, anamuona kama mke mwenzake. Ni kwa sababu kuna kitu Hajiri alikionyesha kwa Sarai akapata kibali. Means utii, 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 utii unaweza ukakupa nafasi sehemu ambayo haujadhani kama unaweza ukapata nafasi. Utii mbele ya mtu ambaye yuko juu yako, unaweza ukawa unafanya ni kama yeye hakuoni, lakini anakuona. Kuna sehemu itafika akitaka kuambia lete jina moja la mfanyakazi kutoka kwenye ofisi yako, hamuoni mtu mwingine, wewe unatokea. And yet sio kwa sababu unaomba sana, ni kwa sababu tunajua principle ya utii. Utii ulimsababisha Hajiri atolewe kwenye nchi ya kwao aende kwenye nchi nyingine asiyoijua. Means utii unaweza ukakuvukisha location moja kwenda location nyingine. Utii unaweza ukakutoa kwenye ofisi moja ikakupeleka kwenye ofisi nyingine. Utii inaweza ikakutoa kwenye level moja ikakupeleka kwenye level nyingine. Mimi nataka nikwambie kuna wafanyakazi walikuwa wanafanya vizuri Misri kuliko Hajiri, and yet walibaki wapi? Misri. Sio kwa sababu hawafanyi vizuri. Ilipokuja swala la kuchagua nani Sarai arudi naye Kanaani, halikuwa swala tu la utendaji kazi. Kuna kitu kingine alikuwa anakiangalia Sarai. Wamama wananielewa. Ukipata dada nyumbani, ili uweze kukaa naye, sio tu utendaji wake wa kazi. Kama anafanya kazi vizuri, anaamka saa 11, anafanya kila kitu, anaandaa watoto, lakini hakutii, utamuondoa mapema sana. Ushamkatia shabibu, arudi wapi? Haja, yani ile anasema bodaboda ameshafika, chukua begi lako. Na unamwambia bodaboda hakikisha unamfikisha kwa nani? Kwa konda. Na konda nipe namba, naye ni hakikisha amefika, simtaki. Sio kwa sababu hafanyi kazi. Nakumbuka tulipataga dada mmoja Malawi, siwezi kusahau. Yule dada anapiga kazi. Yaani mama akiamka tu hivi asubuhi saa 10 anaona kuna karadio kanaimba, dada watu anapiga kazi sana. Ila humpangii kazi. Usimpangie kazi, usimpangie nini cha kupika. Sasa akakutana na kontao. Narudi siku hiyo simkuti yule dada Malawi. Hi! Kasema yuko wapi? Akasema asinitanie mimi. Amekuwa mama wa nyumba. Yaani namwambia apike hiki, yeye Lakini nilikuwa nampenda, nyumba ilikuwa safi, kila kitu, yani watoto on time, halalamiki. Akasema hatuangalii tu utendaji kazi, kama haniheshimu siwezi kukaa naye. Alafu ili nionye kwa baba, wa baba msiwaingilie wa mama na dada na wadada. Acheni hiyo ofisi wasimamie nani? Wa mama. Kuna vitu wa mama wanaviona, sisi wa baba hatuvioni. Ilipofika swala la Hajiri kuwekwa kwa Abraham, sio Abraham alimwambia Sarai ninamtaka Hajiri. Ilikuwa ni Sarai kumwambia Abraham huyu anakufaa kuwa mkeo. Na Abraham akasema sawa, kama wewe umeridhia, mimi sina nini? Sina neno. Kwa mwanangu, kuna sehemu hata nikuwekee mikono na miguu yangu, nikumwagie na mafuta, nichukue mafuta yote, kerosene, diesel, petroli, mafuta ya mzaituni, alizeti, nikakupaka, nikakupaka we, nikakupaka. Wanangu, kama wewe hautakuwa mtii, mafuta ninayokupaka, maombi ninayokupaka ni kazi bure. Narudia tena. Unajua kuna muda mwingine Mungu anatuonea huruma tu, anatupaga neema. Ile neema ya Mungu isikuendeshe maisha yako. Fuata principle. Tii mamlaka uliowekwa chini yake. Yaani kwa sababu tu na unanena kwa lugha, unataka kujiona wewe kontawa kwenye maombi. Tii. Na wamama, naomba nirudie tena, msiwadharau waume zenu kwa sababu hawajaokoka. Wewe umeokoka, unanena kwa lugha, unajua kufunga, unajua kuomba. Kuna level hautasogea kama unamdharau huyo baba ambaye anakoroma asubuhi mpaka asubuhi, kwa sababu uko chini ya utawala wake. Biblia inasema watiini nani? Waume zenu. Kuna milango unapofanyia kazi inaweza isisogee, ni kwa sababu tu kitu kidogo tu hauja practice utii kwa yule baba unayelala naye. Sawa, sisi wanaume tuna mambo mengi, lakini mtutii. Biblia inasema hivi, Sarai alipokuwa na yeye ni mke, akapata ujauzito. Alipopata ujauzito, Biblia inasema Hajiri akapata ujauzito. Kwa sababu amepata kitu zaidi ya Sarai. Biblia inasema akaanza kumdharau Sarai. Sarai akawa duni machoni pake. Akaanza kunini? Kumdharau. Ni kwa sababu ana kitu ambacho Sarai ana. Kiburi hujaga kipindi ambapo unacho waliokuzunguka hawana. Yaani mwenye kiburi siku zote ni kwa sababu waliopo chini yake au waliomzunguka hawana. Ukikaa katikati ya wenye navyo, kiburi kinatoka wapi? Yaani ukiona una kiburi, jua umewazidi kitu walio kuzunguka. Hakunaga mtu mwenye kiburi ambaye hana kitu. Na narudia tena, kiburi kinaondoa unyenyekevu, kinaondoa discipline. Sarai na ni Hajiri alipoona yeye ni mjamzito, alafu bosi wake sio, automatically ule utii na unyenyekevu aliokuwa nao vikafanya nini? Vikaondoka. Akaanza kumdharau mtu alikuwepo kwenye mamlaka yake. Sasa angalia Sara. Hakumdharau Abraham kwa sababu Abraham si aliyempa, si aliyemuita. Akamdharau bosi wake, akaacha kumtii bosi wake kwa sababu kuna kitu anacho kumzidi bosi wake. Kilichofuata, Sarai akamfukuza Hajiri. Anacho, lakini nafasi ikaondolewa kwa sababu alishindwa kupractice utii mbele ya bosi wake. Wewe nikwambie, hawajawahi kuonaga wewe una masters, una experience kwenye hiyo ofisi, and yet unaondolewa, unapelekwa sehemu nyingine. Ukiulizwa unachojitetea nacho, mimi nina experience kuliko fulani, mimi nina masters, mimi nimekaa ofisini miaka 10, mimi nimekaa ofisini miaka 25. Kwa nini wanakuja vijana wadogo wanachukua? Sikiliza, Kuna kitu bosi wako kila siku kinampa tabu akikaa na wewe. Una maneno makali, haufuati anachokuambia. Kuna wengine wanakuja kweli hawana experience kama wewe, lakini hao watu ni watii, ni wanyenyekevu, wanachukua nafasi yako. Ni kwa sababu tu umekosa wisdom ya namna kuishi na watu, ka practice nini? Utii. Hajiri anaondolewa kwenye nyumba ya Abraham, kuna kila kitu, anaenda jangwani kwenye ukame. Utii, usipokuwa mtii, utii unaweza ukaondoa opportunity zilizokuzunguka. Utii inaweza kwa kuondolea fursa. Utii unaweza, usipo practice, usipokuwa mtii, utii unaweza ukakupeleka sehemu ambapo unakaukiwa. Utakuondoa sehemu ambapo ulikuwa unakula vizuri kwenye green pastures, itakupeleka jangwani kwenye desert ambapo hautakuwa na msaada. Utii utakutoa kwenye wigo wa watu ambao walikuwa wanakushika mkono. Utakuondoa kwenye mazingira ambayo ulikuwa comfortable, utakupeleka kwenye mazingira ambayo utakuwa una majuto. Swala la kujiuliza, ulihamishiwa kuja Dodoma as a promotion or demotion? Kwa hiyo hapa ni ukame ama ni kwenye majani mabichi? Nini kilichopelekea alipoenda jangwani? Mstari wa ngapi? Wa 8. Biblia inasema, no, mstari wa 6, naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mikononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akafanya nini? Akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Hey. Usiombe wa mama wako. Wa mama bwana, watoto wanajua wa mama. Yaani sisi wa baba tujagi kwa. Unajua sisi wazazi tunajua kuchapa tu hivi. Wa mama kuna namna anajua kumfinya mtoto. Yaani mama akienda na mtoto ambaye ni mtundu kwa watu, kuna namna tu mama anamwekaga mtoto hapo. Yule mtoto atoe hata mdomo. Sijui kuna namna mama akikufinya unaugulia tu hapo hapo, huwezi kukulia, huwezi. Biblia inasema Sarai, ukiona Biblia hadi imeandika akamtesa, alafu sio Sarai alimwambia ondoka, yeye mwenyewe Hajiri alikimbia mateso. Yaani huyu mama alihakikisha kuna kibano amekiweka. Yaani Hajiri aliona ni bora nikimbilie jangwani kuliko kukaa hapa. Nikiendelea kukaa hapa ninakufa. Lakini yote ni kwa sababu ya nini? Wapendwa, katika vitu ambavyo ninamwomba Mungu, watu wakisema tuelezee Debora, watu wanasema ese yule binti ni mtii, yule bibi ni mnyenyekevu, yule binti ana moyo mzuri. Ila akisema tuelezee Judy, nasema we, usithubutu. Tamani Mungu akabadilishe maisha yako. Mungu akakuweke sehemu ambapo kama alivyo yeye ndivyo utakuwa wewe. Tunapoitwa Wakristo, hatuitwi Wakristo kwa sababu ya jina. Tunatakiwa tuishi maisha aliyoishi kama nani? Kristo. Kama yeye alikuwa mtii mpaka mauti, jaribu kupractice utii. Kuna kitu kikatokea. Mstari wa 7. Biblia inasema malaika wa Bwana akamuona kwenye chemchemu ya maji katika nini? Jangwa. Chemchemu iliyokaa katika njia ya kuendekea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu nani? Sarai.
Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukafanye nini? Ukanyenyekee chini ya nini? Ya mikono yake. Imagine Mungu anakuja anamuona anakufa jangwani. Mungu anamuona kabisa hapa sio sehemu sahihi. Lakini anamwambia hivi, sikiza, hata mimi siwezi kukusaidia. Hata mimi maombi yako sina majibu. Hata mimi siwezi kukupa chakula, siwezi kukupa nyumba. Sikiza nikwambie, ishu yako kubwa unapitia unayoyapitia ni kwa sababu hauna unyenyekevu. Wewe sio mtii. Biblia ya Kiingereza imetumia neno submit. Go and submit. You are not submissive to your boss. Wapendwa, kuna majibu yetu Mungu ameyaweka mbele ya watu ambao wako juu yetu. Narudia tena, kuna mambo yako hata uombe, nakwambia, yaani unajichelewesha tu. Nataka nikwambie, kama hautakuwa mnyenyekevu kwenye mamlaka ambayo Mungu ameiweka chini yako, kuna vitu kwenye maisha yako hutakaa kupata. Usijihesabie haki kwa sababu umeokoka. Na si kwa nini? Mungu atusaidie sisi walokole. Yaani tukiokokaga sisi tunajionaga kama ni mafirstborn wa Mungu. Kuna kiburi cha wokovu kinakuingia. Unajua ukiokoka ulikuwa unatembea hivi, ukiokoka utasema mwendo ndio unakuingiza wapi? Mbinguni. Ukiokoka ulikuwa unaongea kama mimi, ukiokoka Bwana Yesu asifiwe. Hii mikogo hii. Ukiokoka eti kuna watu, kuna vikao huwezi kwenda. Mimi siwezi kwenda kwa sababu wale watu hawajafanya nini? Hawajaokoka. Alafu Mungu anasema hao hao wasiokoka hawana mtoto, lakini ndio wenye majibu yako, kanyenyekee. Ni kweli Sarai hana mimba, alafu Mungu anamwambia kweli hana mimba, lakini ukitaka kuishi, ukitaka kuwa na maisha, rudi kwa yule yule unayemdharau, nenda kakae chini yake. Hivi unajua kuna watu wanapiga tungi lakini ndo wana maisha yako. Wewe ukiingia ofisini unajionaga kama Mungu ndo ameingia. Huyu mzambi. Ni kweli ni mzambi, lakini Mungu anakudiscipline wewe. Majibu yako, cheo chako ili upande. Huyo mwenye kupiga tungi ndo Mungu ameweka promotion yako kwake. Ukinyenyekea na tungi lake, kuna siku anakusogeza. Ninachoongea kinaingia, kinaeleweka. Huyo huyo ambaye unasema hafai, lakini ndo mwenye mamlaka. Yaani Biblia inasema tuwe wajanja kama, tuwe waelevu kama Unasema kwa Biblia yangu. Tuwe wapole kama ua, tuwe waelevu kama nyoka. Ujue nyoka yukoje? Akisikia hatari anatafutaga position ya kukabili nini? Hatari. Alafu nyoka ikiwezekana kukukwepa, anakukwepa. Ukiona mpaka nyoka amekugonga, ujue umeingia kwenye nini? Ni mwelevu. Na ndio Biblia inasema katika bustani hakukuaga na mnyama mwelevu kama nani? Kama nyoka. Ana akili sana nyoka. Nyoka mkiwa mnatembea anaweza akajua nani ana nguvu, nani hana nguvu. Yaani hatua zenu mkiwa mnatembea, nyoka ana uwezo wa kudiscern anayekuja ni mtu wa aina gani, niweze kumwataki nani, nisimwataki nani. Nyoka ni mwelevu, anaweza akamwona adui kwa mbali akatafuta namna kujikwepa au akatafuta namna kumvizia. Alafu kuwa mpole kama nani? Kama ua. Ua ukishika tu jiwe, huyo hataki shida.
Alafu Mungu anasema tuwe kama wao. Anamwambia rudi, rudi kwa yule mama, kwa sababu kuna nguvu na majibu yako nimeyaweka chini ya mtu ambaye umemzidi elimu. Majibu yako nimeyaweka chini ya mtu ambaye umemzidi uwezo. Majibu yako nimeyaweka chini ya mtu ambaye umemzidi kipato. Majibu yako nimeweka chini ya mtu ambaye umemzidi kuomba. Majibu yako nimeweka chini ya mtu ambaye umemzidi maisha. Huyo huyo ambaye umemzidi kila kitu, Mungu ameweka majibu. Na ngoja nikwambie, utii, huwezi kupractice utii kwa mtu. Yaani kama unataka unyenyekevu na utii, ili uweze kupractice, Mungu anakupeleka kwa mtu ambaye ana mamlaka kuzidi wewe, lakini hana elimu, hana experience kukuzidi. Unataka kupractice utii kwa mtu ambaye kwako amekuzidi kila kitu, lakini pia na kile ambacho unacho wewe naye amekuzidi. Yaani kwa mfano Sara, Hajiri alitakiwa, yani yeye angeweza kuwa submissive kwa mtu ambaye ana watoto watano. Asingekuwa na shida. Angesema huyu amenizidi watoto. Lakini kwa Sarai anaona yeye amemzidi, anajihesabia nini? Haki. Utii unatakiwa kuondoa pride ndani yako. Usijihesabie haki. Unataka kusonga mbele mwanangu, leo unapotoka kwenye ibada, hakikisha kujua kwamba kuna vitu Mungu ameviweka kwenye mikono ya watu, ninatakiwa nikatii, nikawe mnyenyekevu chini ya hao watu. Yawezekana wamenizidi kila kitu, lakini bado Mungu ameweka kitu ambacho mimi sina. Nini Biblia inasema? Mstari wa 10, malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako. Anamwambia hivi, usipoenda na kutii kwa asiyekuwa na mtoto, hata wewe sikupi tena watoto wengine. Hata wewe sizidishi generation yako. Kuna vitu vimefungwa ni kwa sababu hatu practice utii tu. Kuna ongezeko ambalo linatakiwa litokee kwenye maisha yako, halijafungwa kwenye kitu kingine, limefungwa kwenye utii wako. I'm telling you mama, kuna vitu ambavyo unatakiwa kwa kazini kwako vifunguke, lakini sababu ya hivyo vitu kufunguka, anza kumheshimu huyo mwanaume wako. I'm telling you. Huyo huyo mume ambaye unakaa naye ndani anarudi saa 9 usiku, saa 10, muda mwingine anakupiga makwenzi usiku, anafanya vitu vya aibu. Mungu ndo anataka upractice nini? Asubuhi uamke, umwandalie maji, umpasie nguo, umpe chai, umwambie mume wangu ninakupenda. Na usiku akupiga kipep siku ambacho unajutia. Mungu anakupitisha ujifunze kitu ambacho kitafungua milango yako. Unajua ukisoma Biblia unaona kama ilikuwa issue ndogo sana, eh? Hajiri unakumbuka, unajua Hajiri isikose kuna matusi yote Hajiri, nani Hajiri amemtukana nani? Sarai. Kuna kila aina ya dharau amemwonyeshea. Alafu leo hey. Lakini malaika anamwambia hivi, unataka niuzidishe uzao wako? Yaani maana yake nyingine hivi, hakuna uzidisho kama mtoto wake atazaliwa au atakufa. Yaani ikitokea mtoto wa Hajiri akafa, hakuna zidisho. Au yawezekana kwa sababu ya maneno ya Sarai, mtoto wake Hajiri inawezekana asiwe na uwezo wa kupata watoto. So breakthrough ya vizazi na vizazi imeshikiliwa kwa bibi anaitwa Sarai ambaye hana mtoto. Okay, unaishi vipi na wafanyakazi kwa wako ofisini pale? Yule anayefagia ofisi yako, yule karani, unaishi naye vipi? Unajua kama kuna majibu mengine amepewa yule bibi anayefagia ofisi yenu asubuhi. Unajua majibu yako mengine amepewa yule karani unayemtuma apeleke hiki, afanye hiki, afanye hiki. Unajua majibu yako ndani yake. Ni kwa sababu machoni pako anaonekana nani? Duni. Katika uduni Mungu anataka kuutisha ukiburi ambao uko ndani yako ili milango iweze kufunguka. Wapendwa, nataka nikwambie kuna vitu ukianza kupractice Maombi yetu sisi watumishi wa Mungu yatakuwa mepesi sana kwenye maisha yako. Mungu anamwambia Hajiri, nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama wewe una mimba, utazaa mwanaume mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Mungu anaanza kutoa unabii, anamwambia hivi vyote ni unabii tu, lakini aliyeshikilia unabii wako utimie Sarai. Ninaweza nikaongea maneno yote ya Mungu nikakufundisha vizuri, lakini nataka nikwambie muujiza wako kuna mtu kijijini kwenu anao. Muujiza wako kuna mtu ofisini kwako anao. Ninaweza nikakuelekeza maneno yote hapa, lakini kuna sehemu Mungu anataka ukanyenyekee. Kuna sehemu Mungu anataka ukakae chini. Kuna sehemu Mungu anakupitisha kwa lazima. Ni mambo mawili tu. Mungu anamwambia Hajiri, mwanao Ishmaeli, kuna vitu viwili tu. Wewe usababishe asogee ama wewe usababishe asisogee. Ni maamuzi yako. Na kitu pekee unachoweza ukafanya ni kurudi ukanyenyekee. Kuna vitu ambavyo shetani anajua kabisa ndani yako una moto wa kuomba, ndani yako una Mungu, lakini anajua kabisa kuna kitu kidogo ambacho nitakichezesha usijue kama kinaweza kikazuia kila ambacho Mungu amesema kitokee kwako kisitokee. Ishu moja tu, hauna utii. Na kinyume cha utii ni uasi. Uasi ni nini? Uasi ni kwenda kinyume na neno. Uasi ni kwenda kinyume na maagizo. Uasi ni kwenda kinyume na amri au mamlaka ambayo iko juu yako. Wewe unahesabika ni muasi. Shetani anajua nini yeye alikifanya. Hey, ukisoma kwenye Revelation, Biblia inasema kulitokea mbinguni kilichosababisha vita mbinguni. Shetani kuna namna na yeye akakataa maagizo ya Mungu, akawadanganya theluthi ya malaika, theluthi ya malaika wasitii neno la Mungu, wasimtii Mungu. The same rebellion spirit ikaenda kwa Adam na Eva. Vile vile akasema siku mtakayokula tunda mtakuwa kama nani? Kama Mungu. Msitii neno la Mungu. Utii siku zote unazalisha uasi. Ukiona hauna utii ndani yako, kuna roho ya uasi inafanya kazi. Uasi ni kitu kidogo sana, kwenda kinyume na maagizo ya Mungu, kwenda kinyume na maagizo ya bosi, kwenda kinyume na kitu ambacho mtu unaambiwa. Uasi unatokea. Hajiri anaambiwa, Hajiri niheshimu, sitokaa kukuheshimu. Hajiri usifanye hivi, mimi nitafanya. Na uasi unapelekea kwenye mauti. Kuna vitu vimekufa kwenye maisha yetu, sio kwa sababu nyingine. Source ya hivyo vitu kufa ni kwa sababu tumekataa kuwa watii mbele za Mungu, mbele za watu wanaotuzunguka. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje kwenye Petro 1, Petro wa kwanza 5:5. Petro wa kwanza 5:5 anasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Vivyo hivyo vijana watiini wazee. Anapozungumzia wazee ama ukubwa, hamaanishi umri. Hamaanishi umri. Anaposema enyi vijana watiini wazee, hamaanishi umri. Likewise you younger submit yourself unto the elder. Hamaanishi kusubmit wewe kijana kusubmit kwa mzee. Ngoja nikwambie, kila mtu anatakiwa kuwa mtii kwa mwenzake. Utii tumesema ni mtu aliyekuzidi, si ndio? Aliwe na mamlaka juu yako.
Kwa mfano, ni rahisi mkasema ninyi nyote mnamtii Pastor Godfrey. Swala kujiza, mimi sitaki kukutii. Anapozungumzia kijana na mzee, mzee manake kuna kitu, kuna sehemu amefika ambapo kijana hajafika. Kuna kitu mzee anacho kijana hana. Means kila mtu kuna sehemu ni mzee. Kwa mfano Betha, yeye anadili na madini. Yeye ni mzee kwenye sekta ya madini. Mimi pastor nikija kwa Betha, mimi ni kijana. Kwa sababu kuna sehemu yeye anajua, mimi sifanyi nini? Sijui. Natakiwa kuwa mtii kwenye kitu ambacho anacho. Nikija kwa Dr. Shija, yeye ni mtaalamu wa kemia, ni mzee kwenye hilo eneo. Wewe kwenye hilo eneo sio mzee. Heshimu kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Kuwa mnyenyekevu, kuwa mtii chini yake. Lakini na yeye akija kanisani anajua kabisa kuna kuhani, mimi sio kuhani. Anatakiwa kuwa mnyenyekevu. Means issue ya kutii na unyenyekevu sio issue ya sehemu moja tu, ni two way traffic. Wakati wewe unanyenyekewa, pia na wewe unatakiwa unyenyekee kwa huyo mtu. Kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake ambacho wewe hauna, nyenyekea naye. Hakunaga mtu ambaye Mungu amempa kila kitu. Huyo ni Mungu peke yake. Mungu ametutengeneza kila mtu tunahitajiana. Kuna kitu fulani anacho, kuna kitu Jennifer anacho, Beatrice hana. Lakini kuna kitu Beatrice anacho, Jennifer hana. Kwa namna hiyo wote tuta practice utii na tutaheshimiana. Natakiwa nikija ofisini kwenu niheshimu mafuta ambayo bosi unayo, hata kama ni pastor. Nisilete upasta wangu ofisini kwako. Na sisi watumii. Yaani sisi tunatakaga upasta kila sehemu. Yaani upasta wako wewe unataka hadi nyumbani kwa msharika wako ukienda uwe baba. Mimi nitakutimua wewe. Niheshimu mafuta uliokuja nayo, lakini umekuja kwenye nyumba yangu naifanya nini? Heshimu. Yes, wewe ni bosi. Ubosi wako uishie pale mlangoni. Ukija hapa kwenye mamlaka nyingine ufanye nini? Utii. Yes, wewe ni waziri, lakini ukija hapa wewe ni mtoto. Kuna baba wa hili kanisa. The same mimi nikija ofisini kwako, upasta wangu uishie mlangoni. Nikija pale ni mtu kama kawaida. Utaniheshimu tu kwa sababu ya nafasi yangu kule, lakini pale nifuate taratibu zote. Kama kuna kuandikisha jina niandikishe, taratibu zote ni tii. Anaendelea Paul, anaandika, not Paul. Anaendelea tena Petro anaandika anasema, ninyi nyote jifungeni. Hajasema mtu mmoja. Ninyi nyote jifungeni ninyi unyenyekevu mpate kuhudumiana. Ninyi nyote jifungeni. Kila mtu anatakiwa kuwa mnyenyekevu kwa mwenzake. Sababu kubwa ambayo inasababisha tusiweze kwenda pamoja ni kwa sababu si practice unyenyekevu, na wewe practice unyenyekevu kwako. Kila mtu jifunge. Maana yake ujifunge mkanda wa unyenyekevu. Ukienda kwa mtu ambaye sio wewe, nyenyekea. Tafuta kitu ambacho amekuzinacho, nyenyekea. Nyenyekea, mpole kwake. Na yeye the same anapokuja kwenye engo ambayo yeye hana, anatakiwa kunyenyekea. Wewe pastor sio mfanyabiashara. Ukienda kwa wafanyabiashara ufanye nini? Nyenyekea. Na wewe mfanyabiashara, wewe sio mtu wa cheche. Ukija hapa ubaya wa wasomi, ubaya wa wasomi, theory za kwao wanataka wazilete mpaka wapi? Unajua, no, God didn't create the heaven and the earth. It was a scientific nature. There was a collapse. Is that what? Eruption. Kuna eruption ilitokea. Yaani wasomi wanaweza kutuelekeza masuala ya kiroho. Ukija Sehemu ambapo unajua hauna mamlaka, nyenyekea. Unapofanya hivyo, ngoja nikwambie, unaponyenyekea kwa mtu, Mungu hakuongezi kwenye lile eneo lake, Mungu anakuongeza kwenye eneo lako. Hajiri aliponyenyekea kwa Sarai, Mungu akumuongeza yeye awe mke mkubwa kama Sarai. Mungu aliongeza uzao wake. Mungu alizidi kuongeza kwenye kile alichokuwa nacho. So unaweza ukapractice unyenyekevu sio kwenye eneo lako, ukapractice unyenyekevu kwa mtu mwingine kabisa anachokifanya, ukawa unanyenyekea, lakini Mungu hatakuongeza kwenye kile unachonyenyekea. Mungu atakuongeza kwenye vitu vyako. Sikiza nikwambie, Yesu alikuwa mtii mpaka mauti. Sio kwamba aliongezwa kwenye mauti. Yesu alipewa nguvu nyingine ambayo alikuwa anaitafuta. Mungu anachokitafuta ni kutafuta moyo wako. So anakupitisha sehemu kukujaribu. Utaweza kukaa, utaweza kuvumilia, utaweza kwenda sawasawa na neno lake. Unapofanya hivyo, kuna malango yanafunguka. Wapendwa, katika huu mwaka kuna sehemu kama kanisa Mungu anatupeleka. Katika huu mwaka kuna sehemu Mungu anataka kutuketisha. Lakini kutuketisha kwetu hakutakaa na kutokea kama hatutakuwa wanyenyekevu. Ngoja nikwambie, Daudi alipopakwa mafuta, siku alipopakwa mafuta, ndugu zake wote waliona, baba yake aliona kwamba huyu mwanetu sio mtoto wa kawaida. Ni nani sasa hivi? Ni mfalme. Lakini Biblia inaonyesha Samuel alipoondoka, Daudi bado aliendelea kuchunga nini? Mbuzi na kondoo. Na maeneo yale yale Daudi bado aliambiwa nenda kachunge. And yet wanajua ni nani? Ni mfalme. Na sio mfalme tu, amepakwa mafuta na nabii wa nchi. Mimi nawaza ndo genius anapakwa mafuta. Huyo mtoto sisi tutakuwa tunamleaje? Lakini mzee Yese bado alimwambia kesho yake, mafuta umepakwa na mbuzi na chunga. Na bado kaka zake wakaendelea kumtuma azifu hajapakwa nini? Mafuta. Sikiza nikwambie, Mungu alikuwa anasema ngoja nimuone Daudi ataendelea kuwa nini? Mnyenyekevu. Na Daudi asingefuata masharti ya baba yake, kuna kitu ndani yake kingeondolewa. Mafuta kupakwa sio issue, ila kumaintain mafuta ni issue. Ngoja nikwambie, Mungu kutoa sio issue, ila kupoteza wewe unapoteza. Kuna mtu anaitwa Sauli, alipakwa na huyu huyu Samuel, alimiminiwa nini? Mafuta, na yeye akawa mfalme. Lakini Mungu anasema ninajuta kumpaka mafuta Sauli, kwa sababu Sauli sio mtii. Ninamwambia usifanye, anafanya. Kuna sehemu Mungu ambaye akawapigeni, nadhani wa Amaleki kina Agagi, mfalme Agagi. Alipoenda kupiga, Samuel anamwambia ukienda ua kila kitu, ua kila kitu. Yeye alipoenda akamwacha mfalme, akachukua na kondoo alionona nona na ng'ombe. Huko kaambiwa ufanye nini? Ua. Huko amesema Mungu, ninataka kumletea Mungu dhabihu. Samuel akamwambia, kelele ninazozisikia mbona ni za kondoo na mbuzi na ng'ombe? Si nilikwambia uchinje? Akasema niliona nimtolee Bwana dhabihu. Akasema utii ni bora kuliko dhabihu. Unadhani Mungu yuko so much concerned na sadaka zako? Unaweza ukatoa sadaka na Mungu akazikataa. Mungu anachokiangalia ni utii. Samuel anamwambiaje? Mungu ameurarua ufalme wako, ni kwa sababu hujaweza kufanya nini? Utii. Yes, una mafuta, una upako, lakini kwa sababu umeshindwa kupractice utii, kilichopewa wewe mwenyewe umekipoteza. Ninachokizungumzia hapa, wengi Mungu ametupa, lakini tunavipoteza ni kwa sababu hatuna utii. Na ngoja nikwambie, Samuel alionekana ni mdogo sana mbele ya Sauli, lakini ndiye aliyeshika breakthrough yake. Alimwambia usifanye, akafanya. Usitende, akatenda. Vingapi wewe umeambiwa usifanye na vingapi umeambiwa fanya, and yet ulishiki neno? Na wewe mwingine unanitolea macho, unaniangalia wakati anakuambia usifanye, na yetu ukitoka hapa unafanya nini? Unafanya. Kuna vitu unajizuia wewe mwenyewe. Yaani ukiamua kuwa chini ya mamlaka fulani, tii unachoambiwa na hiyo mamlaka. Mungu anasema Nimemuona kijana katika nyumba ya Yese anayeufurahisha nini? Moyo wangu. Kuna mtoto nimemuona, yani nimekuwa nikimfuatilia huyu mtoto ni mtii mpaka mimi Mungu naogopa. Kilichomvutia Mungu kwenye nyumba ya Yese sio kitu kingine, kilimvutia kuna kijana anaitwa Daudi. Hajaanza kupractice utii alipopakwa mafuta. Daudi alipractice utii kabla hajapakwa nini? Mafuta. Kinachoweza kikamvutia Mungu kwako, nataka nikwambie, sio kufunga na kuomba tu. Kinachoweza kumsababisha Mungu asogee na kukupa vingi na kusogeza zaidi ni utii uliopo ndani yako. Mungu anamwambia Samueli, nimemuona mtu mtii, nenda kampake nini? Mafuta. Kwa nini watu wengine ambao unadhani hawajaokoka wana maisha yao lakini wanasogea kuliko wewe? Ukiwafuatisha hawa watu, uje kuonaga una rafiki hajaokoka lakini unasema da, yani huyu amekosa kitu kimoja tu kusema Yesu ninakuhitaji. Ana tabia njema hata wewe umfikii na umeokoka. Ana moyo mzuri kuliko wewe. Ana upendo kuliko wewe. Tatizo lako wewe ni tatizo lake. Lakini wewe tatizo lake likitokea hata kwenye Mungu anasema hivi, nenda kampake mafuta. Na hata alipopakwa mafuta, Mungu anamwangalia tena Daudi. Atapoteza apoteze. Imagine ni mfalme, afu baba anamwambia hivi, chukua chakula wapelekee nani? Yaani mfalme anatumwa akasevu chakula kwa watu ambao sio wafalme, akawapelekee chakula. Mimi ni mfalme. Unakumbuka Yesu wakati anawaosha miguu wanafunzi wake, Petro akakataa. Petro akasema huwezi kuniosha miguu. Akasema usipokuosha miguu wewe hauna ushirika na nani? Na mimi. Yesu alikuwa na practice utii kwamba ninaweza kuwahudumia watu, na ninyi nawafundisheni, mkienda hudumieni watu, weni watii, watu waweze kuona utii ambao uko ndani yenu. Wapendwa, kupractice utii sio kitu ambacho unaamka siku moja unasema mimi ni mtii. It's a process. Kuna sehemu Mungu anataka kukupeleka, ndio maana ninakufundisha hiki kitu. Ngoja nikwambie. Mungu akumwambia Daudi Goliath yuko pale, alafu yule ndo ana mlango wako. What if wakati baba anamtuma apeleke chakula Daudi angekataa? Nini kingetokea? Historia ya Daudi tusingeikuta. Ili akakutane na Goliath, anatakiwa kusevu nini? Chakula. Anatakiwa kukubali kushuka kwa baba yake ambaye sio mfalme, lakini baba anampa access ya yeye kuweza kufika kwenye ufalme. Means chochote unachokifanya unapo practice, kuna kitu unakigusa kinachofungua mlango ambao Mungu ulikuwa unamuomba siku zote. Yaani imagine Mungu anataka Daudi akapigane na Goliath, lakini hamwambii kwenye ndoto Goliath yupo, nenda kapigane naye. Mungu asemi. Mungu amefunga kwenye utii wake. Anasema wapelekee ndugu zako chakula. Na ametoka kuchunga. Baba anamuita, amechoka, afu bado anamwambia chukua chakula wapelekee ndugu zako. Anapofika kuwapa chakula, kuna kitu kingine kinazaliwa. Hey. Hey. Anasema kumbe baba akikuwa chakula ilikuwa ni njia ya kunifikisha kwenye ukuu wangu. Kumbe utii wangu ulikuwa kuna sehemu unanifikisha ili niweze kuona nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yangu iweze kupata nafasi. Vitu vidogo unavyovidharau ndio vitu vikubwa ambavyo Mungu alikusudia viweze kukusogeza. Vitu vidogo ambavyo nadhani havina maana kwako unavidharau ndio milango mikubwa ambayo Mungu ameitengeneza iweze kukufikisha sehemu ambayo hujawahi kufika. And yet haufanyi hivyo vitu vidogo, unasubiri kuomba na kufunga na kutoa masadaka. Dhabihu sio bora kuliko utii. Mara ngapi Mungu amekufundisha? Mara ngapi Mungu anakuambia uje ufanye kitu ambacho kwako wewe ni cha aibu? Ukionekana unafanya, unaonekana unajishusha. Kuna kipindi tunatoa nini hizi? Kifusi. Nikasema jamani, kanisa njooni tu tubebe nini? Kifusi.
Nilishangaa, niliona wachungaji wengine wametoka makanisa mengine walikuja hapa. Nasema, hey, pastor umekuja? Nasema, sasa tumekuja kufanya kazi ya Bwana. Kuna mabosi niliwaona wamekuja wanabeba nini? Tofali. Huwezi jua kwenye kubeba kwako tofali kuna kitu Mungu alikuwa anakichungulia. Kumbe ndio mlango wako wa kukutana na Sauli mfalme, na ni mlango wako wa kukutana na Goliath. Unakutana na wafalme wawili na wewe ukiwa katikati yao. Kuna breakthrough ilikuwa inatengenezeka. Wewe unaona unabeba tofali. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu haangalii tofali, sababu tofali ni nini mbele za Mungu? Kuna kitu Mungu anakiona ndani yako. And yet kuna mtu mwingine ukasema, mimi nikabebe tofali. Mimi na title yangu, nataka nikwambie unajizuia wewe mwenyewe. And let me tell you the truth. If you are not ready to submit to this church, go and find another church that you can be submissive. Ni ngumu, usipige makofi. Kwa sababu ninaongea kwa ajili ya kukuponya. Utii ni bora kuliko kitu kingine chochote. Ukitaka kufika mbali, kuwa nini? Kuwa mtii, submissive. I'm telling you, usikae sehemu unajua kabisa wewe hilo huwezi kuwa mtii hapo. And yet unataka baraka za hapo zitembee na wewe. I'm telling you, hautazipata. Kuna vitu vidogo ambavyo Mungu anataka. Nimezungumzia tena utii, unazungumzia mamlaka iliyopo juu yako. Umeamua kusubmit, umeamua kukaa hapo, umeamua kusurrender hapo. Make sure you follow instruction. Ukiambiwa fanya hivi, kwa sababu umeamua kukaa hapo, fanya. Na haujisikii, tafuta sehemu ambapo utajisikia. Na ngoja nikwambie, vitu vya kimungu sio, it's not about wewe unajisikiaje. Hey, eti wewe ujisikie ndo Mungu apply kwenye kujisikia kwako. Yaani Mungu aingie kwenye wewe unavyojiona ndo Mungu afanye. Mungu afanye kwa sababu unajiona. Mungu anafanya kwa sababu yeye anataka afanye. Mungu hapangiwi na emotion zako. Mungu hapangiwi na status yako. Mungu hapangiwi na ubora wako. Havina nafasi kwenye ufalme wa Mungu. Havina nafasi. Mungu wapinga kwenye kiburi. Na kiburi, narudia tena, kiburi ni kuanza kujiona uko unacho wengine hawana. Kiburi ni kujihesabia haki. Anasema anawapinga. Na ukitaka kujua kwamba una kiburi au una kiburi, kitu cha kijinga kije mbele zako, kitu ambacho wewe umeshavuka. Unaenda kwa bibi yako, unajua kabisa bibi yako maisha yake yote anakaa chini. Unafika pale unaenda na kochi lako. Kwa hiyo unawachukuliaje wale? Ndio mama yako alipozaliwa baba yako. Umeshindwa kukaa usiku mmoja. Kama ulikuwa unajua mazee, ungewatengenezea nyumba. Unaenda unasema siwezi kula hiki chakula kwa sababu ana ule mlenda waku na ugali wa muogo ni mweusi. Unasema nitaumwa tumbo. Uju. Hey. Ndio unataka uwe rais wa nchi kama umeshindwa kuvumilia alipozaliwa mama yako. Ukipewa wananchi 100,000, milioni 100 uwahudumie, na ni maskini 70% ya wananchi wako ni maskini wanaokula huo muogo, si utawafunga wote? Mungu anasema nimemuona mtu anaupendezesha moyo wangu. Sauli, wewe umefika level huwezi tena, haulisikii neno langu. Kuna sehemu Samuel anamwambia usitoe sadaka mpaka nimefika. Kaa siku 7, usitoe sadaka, usitoe sadaka. Sauli akachukua sadaka akaenda nazo. Imekaa siku ya 7 Samuel hajatokea. Sauli akaamua kutoa sadaka. Samuel anafika anamwambia Sauli, umefanya nini Sauli? Sauli anasema tumekusubiri na watu wameanza kupiga makelele, kuna vita, mimi nimeamua nitoe sadaka. Anamwambia kwa nini sio mtii Sauli? Unauharibu ufalme ambao Mungu alikupa. Si ungesubiri? Kuna vitu unaviharibu mwenyewe na Mungu alikupa. Nataka nikwambie, Ni kwa sababu unaambiwa usifanye, unafanya. Fanya, haufanyi. Usile, unakula. Kula, huli. Njoo, huji. Ukija, hatupo. Yaani unaenda opposite. Tukisimama umekaa, kaa umesimama. Tuombe umefungua macho, tukifungua macho unafunga macho. Cheza hauchezi, tukicheza unakaa. Simama umekaa, tukikaa umesimama. Kila alichoambiwa Sauli anachengesha. Ati akamwambia Mungu anaurarua, sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ndani yako hakuna nini? Ti. Ninampenda Daudi. Daudi mpaka anakuwa mfalme. Alipokufa Sauli, bado Daudi alimlilia. Anaita mpako wa mafuta nani? Wa Bwana. Mpaka wanajeshi wake wanasema, wewe unamliliaje adui yako? Anasema huyu alipakwa mafuta na Bwana hata kama aliharibu. Huyu alipakwa mafuta nani? Mara ngapi unasherehekea kifo cha wachawi wa nyumbani kwenu? Badala huzunike ile nafsi haijaokolewa, wewe unafanya nini? Unafurahia. Badala kumwomba Mungu, utakiwa usikitike, hivi alimkiri Kristo? Hakumkiri Kristo. Da, hii nafsi imeenda wapi? Imeenda motoni. Mara ngapi umefurahia mtu aliyekutesa akiwa na yeye anateseka? Unasema bora amepata majibu yake. Majibu ni unajipa na mistari. Majibu ni hapa hapa duniani. Kwa Mungu ni mahesabu. Kwa Mungu ni kusifu na kuabudu. Sikiza nikwambie vitu vidogo. Biblia inasema Daudi, imagine maadui zake wawili wote anawalilia. Kuna kipindi Absalom na yeye akafa. Mnakumbuka alishikwa na nywele akafa. Alafu wakaja maaskari kumletea habari, Daudi akaomboleza. Wakasema wewe unatutia sisi aibu, unaombolezaje kwa mtu aliyekuwa anakutafuta kukuua? Akasema nyinyi hebu acheni aomboleze. Yes, ni adui yangu, lakini nilikuwa nampenda. Wapendwa, bado hatujafika level ya kupractice utii na unyenyekevu kwa wengine. Ukiingia sehemu unataka title yako ndio ijulikane ama usijulikane. Ukiingia sehemu unataka watu wajue una mali kiasi gani au ukae kimya uwe kama wao. Wapendwa, kuna mtu ukikaa naye dakika 5 unajua anaishi wapi, ana magari kiasi gani, ana nyumba kiasi gani. Unajua maana yake nini? Pride. Kwamba mimi I'm not your level. So when you talk to me, talk. Find something that's suitable. Eh? Unanijua mimi nani? Na Yesu alikuwa mtii mpaka mauti. Kuna sehemu Mungu anataka kukupeleka na Mungu ameruhusu usikie ninachokiongea. Kwa sababu Mungu anakupenda. Mungu hataki upotee. Wala Mungu sio dhamira yake upoteze alivyokubarikia navyo. Lakini nataka nikwambie ambavyo Mungu amekubariki bado hujabarikiwa. Kuna vitu Mungu ataviachia ukipractice ninachokukwambia. Ukiweza kufanyia kazi neno ninalokufundisha la utii, kuna sehemu utawekwa ambapo hakuna mwanadamu anaweza kukufikia. Kuna sehemu Mungu atakuamini, Mungu atakupa, sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ndani yako ameona unaupendezesha moyo wake. Na kwa sababu umefika kwenye level ya kupendezesha moyo wa Mungu, kuna sehemu Mungu atakupa na hakuna mwanadamu atakayechukua. Kuna sehemu Mungu ataliachilia, hakuna mtu atakayekunyang'anya. Kuna ufalme Sauli aliupoteza wa vizazi. Baada ya Sauli, kwa sababu ya utii, hata watoto wake Sauli hakuna aliyekuja kuwa mfalme. Watoto wake walikufa wote. Ni kwa sababu tu ya utii. Mungu, Wakati ile sadaka inatakiwa ikatolewe siku ya saba, Mungu alitaka kuimarisha ufalme wa nani? Wa Sauli, kwa sababu ni anatokea kabila la Benjamin ambalo lina asili mbaya. Mungu alitaka kuimarisha kwa ile sadaka. Lakini alipokataa, sio yeye, uzao wake wote ukakosa kukaa kwenye kiti cha ufalme. Alafu kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Alipokuwa mtii, Biblia inasema Daudi, Mungu akamwambia nitauimarisha ufalme wako kwako wewe na kizazi chako chote. Sio kwamba hauna mapungufu. Daudi alikuwa na mapungufu mengi, lakini Daudi kilichompa nafasi alikuwa ni mtii. Ninataka nikwambie, unapoanza kushika hili neno na kutembea katika hili neno, halitaleta madhara kwako. Wewe utatumika kama mlango kwa ajili ya vizazi vyako. Wewe utatumika kama lango kwa ajili ya watoto wako. Watoto wako kuna Mungu anasema na hakutakosa mtu katika kiti cha nani? Cha enzi cha Daudi. Hatokosa mtu. Hatokosa mtu kukaa katika kiti cha enzi cha Daudi. Ni kwa sababu baba Daudi alikuwa mtii mbele za Mungu. Mungu akakiimarisha kiti. Means kuna blessing, generational blessing zinazotakiwa kutembea na wewe, hazitembei na wewe mpaka wewe umeanza kupractice utii. Ngoja nikwambie, mtoto wake Solomon hakuwa mtii, lakini Mungu hakuondoa. Akasema ni kwa sababu ya agano la baba yako ninakunyang'anya mataifa 10, ninakuachia mataifa mawili. Means hakutembea, kwa sababu anaambiwa usiabudu miungu mingine. Solomon akaabudu, akapoteza, kuwa mtii, alipoteza. Na watoto wa Solomon waliofuata pia hawakuwa watii, lakini bado Mungu hakuondoa ufalme wote. Ni kwa sababu ya Daudi baba yao alikuwa mtii mbele za Mungu. Nataka nikuambie, the moment una practice, na nataka nikuambie ku practice sio kwepesi. Hey, ku practice sio kwepesi. Imagine Daudi amepakwa mafuta, Sauli anamtafuta mara mbili, anatakiwa kumuua Sauli, amuui. Mara ya kwanza amemkuta ndani ya pango, akakata nguo yake, akamwambia Sauli, sina nia kukuua, angalia kitambaa ni cha kwako hiki, ningetaka kukuua ningekuwa, lakini no, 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 ninanyenyekea, wewe ni mfalme wangu. Na yeti ni adui yake. Mara ngapi umeombea maadui zako mabaya? Mara ngapi umeombea mchepuke wa mume wako afe? Catch fire. I kill you. I kill you. Wherever you are, I kill you. You, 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 you. Unamzika na kumzika. And yet unataka blessing. Mungu tu amekutesti kwa kitu kidogo. Ungekuwa Mungu. Daudi anatafutwa na Sauli, yupo kwenye pango, Sauli anamtafuta Daudi. And Daudi alikuwa na nafasi ya kufanya nini? Ya kumuua. Mtu mwenye utii anawajali wengine. Mtu mnyenyekevu anawaangalia wengine. Anamwangalia Mungu ambacho anakifanya kwenye maisha yake. Mara ya pili wamewafuata sehemu kwenye nyika, Daudi akamzunguka, wakaenda wakachukua mpaka lile kofia lake na maji. Akasema, ningetaka kukuua mfalme, nilikuja walinzi wako wote wamelala, angalia hivi sio vitu vyako. Hey, kweli. Akasema, lakini mfalme, sina nia ya kukuua. Huyo ndo Daudi ambaye ana unyenyekevu mpaka kwa adui zake. Yaani huyu ni adui yangu, lakini nanyenyekea. Sikiza kwamba alichokuwa anakifanya, anapanda mbegu kwa ajili ya generation blessings. Vizazi na vizazi vienjoy kitu alichokifanya Daudi. Unachokifanya we sasa hivi ni mawili, aidha kiharibu kizazi chako ama kiokoe kizazi chako. Lolote unalolifanya, lolote unalolitenda, nataka nikwambie unapanda mbegu ambayo subiria matokeo yake. Kuna siku itazaa tu. Ukipanda chuki, kuna siku chuki itazaliwa. Ukipanda upendo, kuna siku watoto wako watapractice upendo. Kuna sehemu milango watoto wako itakuwa inafunguka, hawajui imefungukaje. Kumbe baba ama babu alipractice upendo kwa watu wengine. Mara nyingi tunataka tunachokifanya tuone matokeo sisi. Mungu hayupo hivyo unavyotaka wewe. Mungu anachokiangalia ni mbegu ndani yako. Anamwambia Hajiri, rudi kwa bosi wako kwa sababu nitabariki uzao wako. Biblia ya Kiingereza imetumia neno seed. Seed. Anamwambia umebeba mbegu, mimi naiangalia mbegu. Ile mbegu itazaa.
Kitu unachokifanya kunyenyekea kwako, unapanda unyenyekevu kwa mtoto wako. Mtoto wako kuna sehemu ataenda, jangwa litanyenyekea chini yake. Alipoenda kukaa jangwani, Ishmaeli, jangwa likaanza kutoa mchi. Ni kwa sababu mama yake alipractice unyenyekevu chini ya mtu aliyekuwa duni. Unachokuwa unakifanya sasa hivi, matokeo yake hayatakuwa kwako. Matokeo yake hayawezekana wewe usienjoy. Lakini nataka nikuambie, watoto wako wataanza kuenjoy kwa sababu kuna kitu baba alifanya. Kuna mbegu baba alifanya. Hakujua anachokifanya ni kwa ajili yetu, ila yeye alikuwa anafanya tu. Upendo unaoonyesha hautakuwa kwa ajili yako. Inawezekana watu wote wanakuchukia, lakini nataka nikuambie, usiache kupanda mema. Kwa wakati wake utavuna. Kwa wakati wako utavuna. Kuna sehemu vitu vitatokea, watoto wanajiuliza imekuwaje, kumbe baba alipanda. Hivi unajua kwamba tunayoishi sasa hivi inawezekana ni matokeo ya wazee wetu walichokipanda. We suffer kwa sababu inawezekana walipanda chuki, inawezekana walipanda mauti, inawezekana walipanda mabaya. Unashangaa una kila kitu, lakini milango imefunga. Unafanya kila jambo jema uone matokeo, hakuna matokeo. Unawapenda watu, lakini watu wanafanya nini? Wanakuchukia. Ni kwa sababu hujui kilichopandwa. Mungu anaiangalia mbegu iliyopandwa. Hiyo mbegu imeanza kutoa matunda. Tunapoanza kwenye hii series, kuna mbegu tunaziondoa, kuna kiburi tunakiondoa, kuna hasira tunaziondoa, kuna chuki tunaziondoa, kuna majivuno tunayaondoa, kuna kila aina ya ubaya tunauondoa. Ndani yetu likapandwe neno la utii, neno la unyenyekevu. Kuna siku watoto wako watatembea, wanasema heri kwenye viuno na tumbo lililonizaa, kwa sababu sasa ninaona baraka za Bwana. Ngoja nikwambie, wakati Mungu anamfanikisha Solomon, Solomon hakuomba utajiri, ila Solomon alipata vyote vya kumjengea Bwana nyumba. Lakini kwa sababu ya mbegu ya babake, alipoenda kwa Mungu hakuomba kitu ambacho tayari wanacho. Anamwambia Mungu, nachokiomba naomba hekima tu. Mungu akamwambia, nimekupa hekima, lakini kuna kingine nimekupa. Nimekupa heshima na utajiri. Vitakuwa kwenye maisha yako. Ukifanya vitakuwa vinaongezeka kwa wingi. Kwa sababu sio wewe, baba yako alikuwa mtii mbele zangu. Baba yako alikuwa mkamilifu mbele zangu. Na kwa sababu ya ukamilifu wa baba yako, kuna vitu mtoto unavipata. Aidha umeviomba, hakuomba utajiri, lakini Mungu ndo anamlazimisha, ninakupa na utajiri, ninakupa na heshima. Hakuomba heshima, lakini Mungu anampa mpaka vitu ambavyo hajaviomba. Ni kwa sababu ya kitu ambacho baba yake alipanda. Ninapoongea chochote ambacho unakipanda wewe, watoto wako watakuja kuvuna. Watoto wako watakuja kuvuna. Wajukuu wako watakuja kuvuna. Vizazi vyao vitakuja kuvuna. Usiache kutenda mema. Usiache kutenda mema. Aidha watu hawaoni mema yako, aidha watu wanadharau unachokifanya, lakini kwa muda na wakati uzao wako utaitwa heri tumbo lililokuzaa, heri uzao uliotokea, kwa sababu Bwana ataimarisha chochote unachokifanya. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, Mungu, asante kwa siku ya leo. Asante kwa wema na fadhili zako ambazo Mungu umezitenda. Tunamaliza ibada ya leo, tunajikabidhi mbele zako Baba. Tunaomba kadri tunavyozidi kuendelea na hii series, mkono wako ukatuguse, mkono wako ukawe pamoja na sisi. Tuwezeshe Jumapili ijayo tuweze kuja na kuendelea hatua nyingine. Ni katika jina la Yesu, amen.